Kwenye Biblia. Mungu hajawahi kusema hivyo. Mungu anasema tusipotenda vema, nini iko? Nini iko? Dhambi iko. Na inasemaje msomaji?
Inakuotea mlangoni.
Imevizia. Neno hilo linaitwa Kiebrania rabat. Rabat maana yake yani imejirasa kama vile haina time na wewe, kama vile haikutaki wewe. Kumbe imevizia kama simba anayevizia hapo, anasubiri swara, anasubiri pundamilia, anasubiri nyumbu waende wakanywe maji. Amejifanya kama hana habari nao, amejiraza. Dhambi imetulia, ni kama ni volkano. Hiyo ni doma, sio kwamba ni imetulia tu, lakini sio kwamba imetulia kwa vipi, inahakikishia siku ikilipuka huwezi kubaki. Na Mungu anasema imejiraza, halafu inafanyaje?
Nayo inakutamani wewe.
Teshuka. Hilo neno limeandikwa mara tatu tu kwenye Biblia. Tamaa yako itakuwa kwa mmewe, ni neno hilo inaitwa teshuka. Na hapa pia inakutamani teshuka. Na ile wimbo ulio bora anaposema pia teshuka. Teshuka ndio maana watu wasipojua wanatafsiri wanafikiri ni ashiki ya ngono. Mungu hawezi kumwambia mwanamke eti unaongezea ashiki ya ngono kwa mke, kwa mume wako. Hizo ni stori za wafuga minyoo, sio Biblia. Teshuka, neno linalohusiana na mahaba pamoja na ngono, sio teshuka la Kiebrania. Limeandikwa mara tatu pekee.